Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Hongera sana kwa kuja na bidhaa kama Mtanzania kwa ajili ya matumizi ya Watanzania.
Asante sana. Asante sana.
Lakini zishakuja bidhaa nyingi sana, watu washa introduce bidhaa zao. Mimi nataka kufahamu kutoka kwenye bidhaa zako wewe, zina usajili wa TBS ili kutoa kama kwa Mkenya ambaye atataka kutumia product zako, yani zimefuata hizo process, ziko live. Swali langu la pili ni kwa Isa. Hongera sana kwa deals kwenye ICU, wewe ndio unaonekana kiranja sana kwenye kila kitu, ikiwemo hata kupata deals pia wewe ndio unapata sana.
Asante. Ah, okay. Yes.
Inasemekana sana wapiga sana wale jamaa wawili pale, yani Juma Lokole pamoja na Rayvanny.
Mhm.
Lakini pia swali la pili ndani yake, ICU imepunguza kasi, sio kama ilivyo before. Inasemekana mmepigwa biti na baadhi ya source wenu ambao mnachukua sabuni kwao.
Mhm.
Tatu,
No.
tatu, kwa nini wewe ndio unapata deals sana kwenye ICU na sio hao wengine wawili?
Mhm. Okay. Kwa hiyo wataanza CHUGA.
Nitaanza mimi.
Mm.
Nashukuru sana kwa swali ambalo ni kama umenikumbusha kwa sababu ni kitu nitakiwa niwe nimeshakiongelea. Bidhaa zetu zote zina vibali vya TBS na kampuni imesajiliwa BRELA na tuna TIN number, na hata ukinunua sasa hivi hapa ni kuchukua tu hapo EFD kwenye gari na tin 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 na kupiga risiti yako kama kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo bidhaa zetu zote zimesajiliwa TBS, tumepita kote majaribio na mpaka tukapata leseni. Zote sabuni na kila kitu zina leseni.
Na nembo ya TBS.
Yes, zina nembo ya TBS na mnaweza mkaona, yes, mnaweza mkaona, yes, zina nembo ya TBS zote.
Mm. Tumesajiliwa bro. We are good. We are good. Eh, hii hapa.
Na ina barcode kwa mtu kuswap supermarket ni nti,
Mm.
Supermarket zinapatikana
ni nti, basi.
Eh, hata yeah.
sawa.
Nini sasa? Okay, kwanza swali la kwanza. Okay, nitajibu tu randomly. Kwanza kuhusiana na mimi kupata deals kuliko wenzangu. Sasa hiyo labda nimwachie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi hapa kiukweli kabisa, pamoja na mambo yote na utukutu wote, mimi sitokagi nyumbani kwangu bila kupiga goti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba samahani na kuomba kwamba anijalie mguu wangu wa kutoka. Na niamini mimi waga anajibu. Mimi saa ingine natokaga nyumbani labda pengine na shilingi 10,000 tu mfukoni. Lakini naenda kwenye ofisi ambayo inatumia AC, lazima ninunue umeme, lazima niache kodi ya meza nyumbani, lazima nimlipe usafiri wa kwenda ofisini kwa sababu situmii public transport, natumia usafiri wa kukodi. Kwa hiyo lazima hizo zote ni gharama, lazima ofisini wafanyakazi wale, mwaka mpya mambo mapya, kuna mabadiliko makubwa sana ofisini kwangu. Kwa hiyo mimi hapa namtangulizaga Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. So swala la kuwa na michongo mingi kuliko wenzangu, sasa hata niliofanya nao kazi kipindi cha nyuma pia watu wanasema hivyo, mbona umemzima mwenzio, siku hizi wewe ndio unaonekana una shine, mwenzio mbona kadorola. Mimi nadhani kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Cha pili, hatujawahi kupigwa biti ICU kusema kwamba ndo maana sasa hivi tume nani kidogo. Nadhani ni season tu inatokea kwamba mara tupo mara hatupo. Na mara nyingi unapokuwa unatusikia sana ni kutokana labda kunakuwa kuna exclusive story labda tumepitiliza. Ni kweli sometimes pia na sisi pia tukipwaya tuaga tunaona. Lakini kupigwa biti sio kweli. Ila tu of course tumepata challenges kadhaa za sijui mara fulani katushtaki, fulani katushtaki. Ila sasa yale ni watu tu wanashtaki, lakini tunakuwa tunamaliza. Nadhani hamjawahi kutuona tukienda mahakamani labda kwamba ndo tumeenda sasa kusimama kizimbani kwamba tunajibu shtaka la mtu fulani. Msijali, huyu ni mwanasheria. So hivyo, lakini tunafanya pia jitihada za kutoa hiyo dhana ya kwamba tunapoa sijui ni hiyo, tunaitoa hiyo dhana. Swali la tatu ilikuwa ni kwamba ndio lile lile la kwanza. Kwa mimi nadhani kwa sababu pia na operate kama ofisi, nina studio yangu ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunajitahidi kukua siku hadi siku, na ndio maana nasema kwamba tarehe 19 ndio mtaona utofauti wa Mbeya mimi na wa Mbeya wengine, kwa sababu mimi na diamond anacheka. Mimi naomba tu msijisaulishe mnavyoniona pale najitoa ufahamu kwenye umbea, lakini mimi pia ninafanya kazi na watu kama hawa machifu wenye masuti na nini, kwa sababu ndo kazi niliyosomea. Yaani nje ya umbea Mimi nina vijana ambao natakiwa niwasimamie, na presenters ambao natakiwa niwazindue, na vijana ambao wananitegemea, na nina watu. Alafu mimi hapa naweza nikaenda kwenye kikao nikaongea kizungu hata usijue kwamba ni Mbeya. Basi tu ndio tuko hivyo, tuko tofauti na Juma, niko tofauti na Maimartha, niko tofauti na wengine wote ambao nimefanya nao kazi. Yani sijichetui kupitiliza kwa kifupi. Yaani mimi najichetua kwa sababu ya njaa.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini umevaa taulo?
Ah, hii robe inaitwa robe.
Robo, sio taulo.
Taulo hii face towel hii robe. Lakini ndio hivyo taulo kwa Kiswahili. Okay, nimevaa hii taulo kwa sababu tu ya kutokana na bidhaa yenyewe inavyoruhusu. Umeona, na kwa sababu pia ya tangazo ambalo tunalizindua leo rasmi, tangazo la ushirika wetu na CHUGA Products, ushirika wa Kamanda Mzee Mkavu na CHUGA Products. Kwa hiyo kwa sababu leo nimelala hapa Regency, nikasema sasa vya nini mpaka nivae na nini na nini, sio kwamba nguo sina, zipo juu. Sasa nikasema hata nikitoka hivi si fresh tu, kwa sababu hata inaendana na brand ya product yenyewe. Kwa hivyo.
Kwa umeacha wife umelala hapa kwa ajili ya kazi au umelala?
Yeah, nikiwa kazini anajua kwamba nipo kazini. Kwa hiyo yeye yupo, lakini ana support sana. Yuko very supportive.
Nataka nijue kitu kimoja, Isla.
Naam.
Kwanza hongera kwa mtoto.
Asante.
Natoka nje kidogo ya kwenye birthday ya Esma, ulipost na kusema kwamba Ali ni mjamzito, kwa sababu baadhi ya watu ambao walipeleka zawadi kwa Esma pale kina Juma na baadhi ya watu wengine waliona na kitumbo, na wewe ulipost hiyo.
Sawa.
Nataka nikuulize hebu tuweke sawa, hii ikoje na mpaka una post pengine mpaka kuuliza kwa hili.
Ah, okay. Sasa nadhani nitazungumza pia kama balozi wa CHUGA Products humo humo. Swala la hali ya kuwa mjamzito nadhani sio kwamba ni swala lililojificha, liko wazi. Hata daktari mwenzangu Juma pia ameshatuhakikishia. Japo tukienda mbele ya TV utaona anabisha mpaka watu wanakuja kulalamika kwamba kipindi chetu tunapiga kelele, kwa sababu yule jambo la WCB waga, yani unaweza kuzania anabadilika anakuwa kama nani sijui mnyama gani. So nilipost vile kwa sababu ilikuwa ni kweli, ni taarifa ambazo ni za kweli, tumezithibitisha kama wambea kwamba kweli binti ni mjamzito na kwa kipindi hichi hapa tunamwona yuko on and off. Nadhani kitu kingine cha kudhihirisha ni kwamba hata mlioenda kwenye red carpet ya Zuchu juzi hapa Mlimani City, mliona hata kwenye red carpet hakuwepo yeye, which is sio kitu ambacho ni kawaida kwa TV ya Wasafi kumweka mtu mwingine kwenye red carpet, sababu red carpet icon wa Clouds ni Shade Aziza. Red carpet icon wa Wasafi tumezoea ni ALIYAH. Kwa hiyo nadhani cha msingi tu tumuombee tu ajifungue salama. Na tuje kujua baba mtoto ni nani.
Mimi swali langu kwanza kwenye hizi products ni mkataba wa muda gani na labda ni kiasi gani?
Yes.
Alafu pia swali lingine ni juzi kwenye safari ya Dubai ambayo tuliona wasanii wa Huba ndo walienda safari ya Dubai, lakini pia tukakuona wewe na Juma ambao ni watangazaji wa ICU pia mlikuwepo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wakati huo huo Maimartha hatukumuona wakati naye ni mtangazaji, lakini dakika hiyo hiyo sasa hivi Maimartha ameanzisha kipindi chake kinachoitwa Habari Masaa 24. Tunatuchanganya, hebu tuweke sawa.
Aha, okay. Kwanza kuhusiana na safari ya Dubai, safari ulikuwa ni ukaribisho wa tamthilia ya Huba kutoka Maisha Majibongo DSTV, na director wa Huba Aziz Mohamed, yeye alitukaribisha sisi, mimi na Juma, and of course pia Mai alipata mwaliko, lakini mimi mwenyewe nikashauri tu, nikamwambia hata tukienda mimi na Juma itatosha. Umeona, Mai akae hapa tuwakilishe hapa, sio mbaya. Kwa hiyo yeye aliridhia nadhani. Kwa kama kuridhia ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tukaenda tukawakilisha ICU kule, yeye akabaki hapa kwa sababu ilibidi lazima kipindi kiende. Umeona? Yaani hatuwezi tukasafiri tu alafu mabosi wa DSTV japokuwa safari ni hiyo hiyo lakini hawezi kuelewa. Kipindi kijaenda hewani timpo Dubai. Kwa hiyo ilibidi Maimartha yeye kwa sababu ni mkubwa wetu, ilibidi abaki hapa atuwakilishe.
Na kaanzisha kipindi chake.
Yes, kaanzisha kipindi chake. Nadhani hilo ni swala la kumuuliza zaidi yeye, sababu ni kipindi chake na mtakia.